And then kingine, please listen to understand, not listen to answer.
Leo tunakuja kufanya usahili mfupi wa watafiti ambao wana matokeo ya utafiti ambao wanaamini kwamba inaweza kwenda kutumika kwa jamii, aidha viwanda au serikali au wananchi. Na hii ni katika kufanya juhudi za kuweza kuyatoa matokeo ya utafiti kwenye makabati huko kwenye vyuo vikuu na kuyaleta kwenye matumizi ambayo imekuwa ni changamoto ya muda mrefu sana. Kwa hiyo ni kazi ya mara ya kwanza COSTECH kufanyika, tukielewa kwamba COSTECH ni taasisi ambayo inafanya kuratibu, kuwezesha na kuendeleza tafiti na ubunifu hapa nchini.
Tuliweza kuanzisha, tuna vitu tunaita innovation intermediaries, ikiwepo Technology Transfer Office, innovation space na vitu vya namna hiyo, vile ambavyo vitaweza kuwa ni sehemu ya kuunganisha vyuo vikuu pamoja na viwanda. Sasa tulioanzisha hiyo tunasema ni miundombinu wezeshi, mazingira wezeshi ya kuweza kufikisha matokeo ya utafiti kwa wananchi. Sasa tukiishia hapo tunakuwa hatujapata yale tunayoyatarajia. Hatua ya pili sasa tulisema tuitishe tafiti kutoka kwenye vyuo ambavyo viko zaidi ya 16 vinavyoshiriki kwenye huu mradi wa mageuzi ya uchumi kwenye vyuo vikuu. Tuliitisha call ambayo ilikuwa closed, ilikuwa imefungwa. Tuliita zile walete yale matokeo yao walionayo ambayo yanafaa kwenda kwa wananchi. Kulikuwa na maitikio kama 66. Sasa tuna utaratibu ndani ya tume ya kuzichuja kwanza, si wenyewe, kwa kutumia kuna tool ambayo ipo kwenye ile mwongozo wa kusaidia bunifu na tafiti. Kwa tulivyochuja kutoka kwenye 66 tukabakia nazo 40 ambazo zilibaki kama 44 ambazo zilienda hatua ya kufanyiwa uangalizi wa ndani kidogo kabla ya hatujaruhusu kwenda kwenye review. Katika kuangalia hiyo ilikuwa ni internal process, tukaona wakienda vile review watashindwa kuweza kufanya judgment ambazo ziko sahihi. Kwa hiyo tukawa na program moja tunaita acceleration program. Hiyo tuliwaita wale ambao walikuwa wameleta zile submission hizo kwenye zile kati ya zile 44 tulizozikuwa tumezipitia, tulichagua zile ambazo tunaona zina matumaini makubwa, zilikuwa kama 22. Kwa tukawaita wale 22, tukakaa nao kwa siku ambazo hazipungui 3, tukiwaeleza jinsi ya kuboresha yale maandiko kabla ya kupeleka kwa wataalamu wanaoenda kuzipitia. Kwa hiyo kwenye ile hatua waliopata yale mafunzo walienda kuboresha, wakaleta tena yale maandiko. Kwa yale maandiko yakaja yakapelekwa kwa reviewer ambao ni wataalamu kwenye hilo eneo. Kutoka kwenye 22 zikabakia 6 ambazo tunazo hapa leo. Sasa kwenye hii hatua ni hatua ambayo sasa tunaruhusu wale ambao watakuwa wameweza kuonekana tafiti zao zinaweza kawa zina manufaa kwa kiwanda au kwa jamii, zitapendekezwa kwenda kwenye bodi ya wakurugenzi ya Tume ya Sayansi na Teknolojia kwa ajili ya maamuzi. Kwa hiyo mkutano wa leo huu tumekutanisha, kuna wataalamu waamuzi watatu. Mmoja anatoka Gongali Model Company, yeye wana uzoefu wa kutoa matokeo ya utafiti hadi kuja kuwa na teknolojia ambayo tunaifahamu hii nano filter kwa kule Arusha ambayo imeenda hadi Zambia. Na kuna mwingine anatoka kwenye chuo cha kati ambacho inaitwa DT, Dar es Salaam Institute of Technology campus ya Mbeya. Yeye ana uzoefu wa kusimamia hawa wabunifu. Na mwingine anatoka kwenye ecosystem. Sasa hawa majaji watatu wanapata nafasi ya kuwasikiliza kwenye wawakilishi wa vyuo hivi 6 ambao watapewa nafasi ya kuweza kuonyesha yale matokeo yao yanachukua njia ipi ili yaweze kuleta manufaa makubwa kwa jamii. Na wale ambao wataweza kupata score ya 70 na zaidi watapendekezwa kwenda kufikiriwa kupewa ruzuku kwa ajili ya kuendeleza hizo tafiti zao ziwe na manufaa. Na hiyo ruzuku imetengwa kiasi cha milioni 450, na tunategemea tuweze kupata 5 kati ya hizo 6 Na kila moja itaweza kupata milioni 90. Hiyo ni kwa kipimo cha mipango, lakini maamuzi ya majaji itategemea kama watapita wote watano, basi watakuwa kwa namna hiyo. Kama watapata chini, kutakuwa na uwezekano wa kuboresha bajeti yao. Na tunachokifikia mwisho ya haya yote, tunataka tufikie uwezekano wa kuhamisha utaalamu kutoka vyuo vikuu uende kwenye viwanda, ukabadilishwe ikawe ni bidhaa ambayo inatumika na wananchi, au vyuo vikuu moja kwa moja vipeleke bidhaa au huduma kwa wananchi ambazo zitachachua uchumi wa nchi yetu. Kwa kufanya hivyo, tunaamini tutakuwa na mafanikio makubwa kwa vile vyuo vikuu vimesheheni wataalamu wa kutoka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kila mmoja akiwa anakuja na zao la kiutafiti ambalo lina manufaa kwa jamii, basi jamii itapata manufaa ya uwepo wa vyuo vikuu nchini.
Kwa hii imekuwa ni kujibu matakwa ya mradi wa HEET, mradi wa World Bank ambao unataka kufanya mageuzi ya uchumi kupitia elimu ya juu.
Kama tutabahatika kupata ruzuku katika kinyang'anyiro hichi, mradi wetu utaenda kuleta maendeleo mengi katika mnyororo wa thamani wa zao la ngozi. Kwanza, utaweza kuongeza kipato cha wale wasindikaji ngozi, lakini pia utaongeza ajira kwa sababu tunaamini tunavyowafikia wengi ndivyo na ambavyo watahitaji kuajiri vijana na wanawake wengi, na kama tunavyojua mnyororo wa thamani wa zao la ngozi unahitaji wafanyakazi sana kuliko machinery. Kwa hiyo tunategemea ajira zitaongezeka. Tuna mpango pia wa kutumia ruzuku hii kama sehemu ya kutengeneza miundombinu ya kutangaza bidhaa za hao wasindikaji ngozi. Kwa hiyo hatuishii tu kuwapa solution kama dawa ya kusindika ngozi, lakini pia tutawasaidia kwenye kumarket bidhaa zinazotokana na ngozi zao, ili na sisi Tanzania tuweze kuingia kwenye ramani ya nchi ambazo zinafanya vizuri kwenye masoko katika zao la ngozi. Lakini pia mradi wetu utaenda kuwa suluhisho kwa uchafuzi wa mazingira unaotokana na matumizi ya kemikali ambazo ni chafuzi kwa mazingira kama chromium.